Okay, naitwa Peter Patrick, ni daktari mfawidhi katika hospitali ya wilaya ya Tumaini. Tuliweza kupokea miili miwili ya watu waliokuwa wamekanyagwa na tembo, lakini pia na majeruhi wawili. Kati ya hao watatu walikuwa ni wa kiume na mmoja alikuwa ni wa kike. Huyu wa kike alikuwa amekanyagwa mguu na mguu umevunjika wote, hivyo tuliweza kumpa huduma ya kwanza, kisha tukampeleka katika hospitali ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya huduma zaidi. Na vile vile huyu mwingine majeruhi naye pia alikuwa amekanyagwa sehemu za tumbo na akawa amepata majeraha ya ndani, akawa anavuja damu ndani kwa ndani, naye pia tulimkimbiza ili akaweza kupata huduma zaidi. Hao marehemu tumeweza kuhifadhi katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti ndani ya hospitali yetu. Waliofariki walikuwa ni vijana, mmoja alikuwa akiwa na miaka 18 na pia na miaka 24. Ndio kwanza hata pia kuletwa huku waliletwa na usaidizi wa polisi, lakini pia na ndugu akiwemo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamika kwa majina na makazi. Ya kama nilivyotangulia kusema, kati ya hao wanne walioweza kupata shida ya hao tembo, mmoja alikuwa ni mwanamke. Leo mwanamke ndiye alikuwa mjamzito. Bahati nzuri ni kwamba alikanyagwa sehemu ya mguu, kwa hiyo upande wa tumbo lake alikuweza kuguswa, na kuhusu mimba yake pia ilikuwa salama.
Naitwa Dr. Mohamed Kodi, mganga mkuu wa halmashauri ya Hanang'. Ni kweli hapa tulipata tukio la tembo kujeruhi baadhi ya watu ambao wengine walisababisha kufariki, lakini kwa level ya hospitali ya wilaya, sababu tayari tumeshajipanga, eneo hili ni barabara kubwa, magari kutoka Arusha, Moshi kuelekea Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo tuna timu ya emergency, timu ya dharura ambayo inakuwa standby kukaa kama ikitokea dharura kuweza kukava, lakini tuna vifaa ambavyo tunaweka kwa ajili ya dharura na kutokea ajali kuweza kuviorganize na kutoa huduma kwa haraka. Kwa hiyo tulipopata hii taarifa, majeruhi walipoletwa, tayari tuliwafahamisha hospitali kwamba kuna dharura, vifaa vikaletwa, tukaweza kuwahudumia kwa haraka. Na wale ambao walihitaji kupelekwa mbele hospitali ya mkoa, magari yalikuwepo. Kwa hiyo baada ya kupata huduma ya kwanza, tuliwakimbizwa hospitali ya mkoa kwa ajili ya huduma zaidi.
Anaitwa Paul Sule. Ilikuwa mwanzoni mwanzoni baada ya ile ajali ilivyoanza yule mama katika mguu, sikuendelea kushuhudia tena.
Ilikuwaje? Unaweza ukatuambia?
Walitokea tu ni asubuhi asubuhi muda saa 12 hivyo yani, ikatokea tu varangati hivyo hivyo tu yani.
Hapa ni maeneo ya mjini na kuna nyumba nyingi za watu. Hao tembo walitokea wapi? Yaani kwenye mazingira gani?
Inasemekana walitokea walianzia huko Basutu ziwani, huko Basutu ziwani.
Hali ilikuwaje kwa wananchi baada ya kuwashuhudia tembo?
Watu walikuwa na hamasa tu kushuhudia walivyo na nini na nini, na watoto kufuata kwa nyuma. Baadaye polisi kujaribu kuzuia watu nayo ikashindikana, ikafika na maliasili wakaingilia kati kuwazuia watu. Sasa wakatumia na nguvu pia, nguvu kabisa.
Walitumia nguvu ya namna gani? Walifyatua risasi?
Walikuwa wanapiga hadi wananchi kwamba msifuate, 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 wenyewe bado hawakusikia, wakaenda wakawa wanachapwa. Sasa ukikuta unachapwa nenda nyumbani hivyo.
Kutokana na tukio hili, nini ambalo umejifunza kama mwananchi na hatari iliyopo dhidi ya wanyamapori?
Mi kwa uelewa wangu nimeona watu hawakuwa na uelewa wote kuhusu, watu hawakuwa na uelewa kuhusu utalii na sare, kwamba ilikuwa ni kitu kigeni na watu walitaka washuhudie kwamba hii kitu kikoje. Hawakufikiria kama itakuwa ni hatari.
Una lipi la kuambia wananchi wenzako wa eneo hili ambao pengine hata tukio likitokea basi wachukue tahadhari?
Mimi naweza nikasema wawe makini tu kwa matukio ambaye kama haya, maana tembo ni.